Hatujaenda kuingia kwenye kipindi kingine, hebu tupige Yesu makofi. Kabla tuingia katika kipindi kingine, haleluya. Kabla tuingie kwenye kipindi kingine, kuna jambo tunataka kufanya. Hebu sema mambo mawili. Kanisa hili linapenda wageni. Hebu sema tunapenda wageni. Yuko mtumishi ambaye au kama ni mgeni mara ya kwanza umefika hapo, usimame utusalimie kabla tujaenda katika ibada. Wewe nani, umetokea wapi, unafanya nini, umeoa, umeolewa? Ni jambo nzuri pia. Piga Yesu makofi. Unaweza ukataja wewe nani, kama unajua wewe ni mgeni umefika mara ya kwanza, usimame utusalimie. Mtumishi, hata wewe ambao kwenye vyombo kule pia sio mbaya ukija kutusalimia mahali hapo. Piga Bwana Yesu makofi. Kama ni mgeni umefika mara ya kwanza sehemu hapa, hii huduma ya neema ya Mungu tunawapenda. Hebu sema tunawapenda watu. Tunawapenda watu, tunawatumikia watu, tunatembelea watu, tunashuhudia watu. Hebu sema watu. Watu ndio mpango mzima wa huduma hii. Piga Yesu makofi. Watu, hebu sema watu ndio mtaji wenyewe. Hata mbinguni Yesu anawapenda watu, hataki parapara ikipigwa, anataka parapara ikipigwa familia, wewe na nyumba yako, ukoo wako, mama yako, vizazi vyako vyote vikamuone Bwana. Piga Yesu makofi. Heri naomba umpe ndugu pale atuambie nani pale pale alipo ili kuokoa muda.
Barabara ya Mianzini ya kwenda Dogodogo Center.
Amen.
Aha, kwa hiyo niliona kwenye mtandao tu tangazo la mwaka mpya, mkesha wa mwaka mpya.
Amen.
Picha ya huyu mtumishi lakini na maandishi fulani ambayo kidogo yalinivutia.
Amen.
Basi nikasema kwa sababu nipo nyumbani nina muda fulani sishiriki mahali, nikasema ngoja Jumapili nije.
Amen.
Yeah, lakini ni siku nyingi kidogo niliona. Kwa hiyo leo nikasema ngoja nije.
Tangazo kwenye mtandao.
Yeah, kwa mtandao.
Hebu tumpige Yesu makofi jamani kwa ajili ya mtandao. Haleluya. Amen.
Basi nikaamua nikawa nimekuja.
Umesema unaitwa George?
Naitwa John.
John.
John Baraka.
Unajua, hebu sema jambo la msingi kwenye maisha. Ukijua jina la mtu ni ina nguvu sana. Boss sasa hivi tunamjua kwamba yule anaitwa John. Karibu sana John. Tunawapenda sana na usiani wala tutaki nani, lakini hapa ndio sehemu yako sahihi ya kukaa. Piga Yesu makofi. Unakaribishwa sana sana sana, na tutakutana baada ya ibada, tutafanya mambo mazuri. Piga Yesu makofi. Sasa hebu naomba yule kule mtumishi pia kule ajitambulishe nani. Wamefaulu na wengine wamekata tamaa, labda walishindwa kulipa ada ya watoto shuleni, walipitia vitu mbalimbali. Karibu uzungumze nao, Mungu amekufanyia kitu gani? Jina lako nani? Unasoma shule gani? Na Mungu amekufanyia kitu gani? Asante. Na kama una shuhuda tena, ili kwa muda, wakati mtumishi huyu anamaliza shuhuda yake, na wewe uje. Amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Metilda Hexagon. Nilikuwa nasoma Bunjwei hapa. Nimeanza form 1 hadi nimemaliza form 4 mwaka jana. Nimefanya mtihani wangu wa taifa mwaka jana. Namshukuru Mungu, matokeo ambayo yalitoka Jumatano. Yalitoka tu ghafla, sio wenyewe tulikuwa tujui. Tulikuwa tunaenda shule kuchukua vyeti vyetu. Baadaye tu tumekaa tukaambiwa matokeo yametoka, wakati hata kwenye taarifa habari hawajatangaza jana yake usiku. Tukawa tunapapalika papalika hatuelewi. Baadaye tukapewa link ya kuingia katika mtandao kuangalia matokeo yetu. Namshukuru Mungu amenitendea, nimefaulu, nimepata nafasi ya kuendelea na masomo yangu kwenda advance.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Sikiliza, hebu sema maombi. Hebu fafanua, mwambie kabisa ulipata division ngapi?
Nilikuwa na katika masomo ambayo nilichagua masomo ya science, na Mungu amenisaidia nikabalance kwenye science, pia nikabalance kwenye arts. Kwa hiyo tunasubiria serikali ituchagulie shule na kombe gani ambao wenyewe watapenda sisi tuende.
Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tunaomba waambie kule sasa, waambie kule kwenye television kuna mabinti ambao wengi wamekata tamaa katika mafunzo, katika shule. Samahani, uelewe kitu kimoja. Huyu mtoto tumekaa naye miaka mingapi? Hebu waambie miaka mingapi?
Miaka 8.
Sisi tumekaa naye miaka na hebu sema miaka 8. Nyumbani kwetu kula maharage, kula mchele, si kula kuku, si chochote. Tuko naye tunamfundisha namna kushinda. Hebu sema kushinda. Na yeye alifaulu darasa la 7 shule ya serikali. Shule ya ngapi? Ya serikali. Tukaomba naye. Na nakumbuka mwaka jana hapa tuliwaombea watoto ambao yeye nikamwambia sasa wewe inabidi ukawe bingwa katika familia. Haleluya. Kwa sababu kuvunja zile kuta, hebu sema kuweka rekodi. Unajua hata Olimpiki, mashindano ya Olimpiki kuna kuweka rekodi. Yeye Amekuwa wa kwanza katika upande wa familia yao, kwa sababu mimi anaita babu, kwa upande wa mke wangu ni ndugu yangu. Sawa jamani? Sasa yeye katika familia yao amevunja rekodi kufaulu, kuvunja zile kuta ambazo ibilisi alikuwa ameziweka, na sasa hivi anaenda kuanza masomo yake ya form 5 na form 6. Mpigie Yesu makofi kabisa. Kuna mwingine wa kutoa shuhuda? Pigie Yesu makofi.
Sarafina. Nataka kumwaibisha tu shetani. Nilikuwa na maumivu ya mguu kama wiki mbili, na katika hayo maumivu ya mguu nikaona tu labda ni jambo la kawaida nilivyokuwa natembea, lakini nikaona yananishika, yanaendelea kuning'ang'ania. Nikasema lakini mimi si pastor na nina neno pia. Ninachotaka niseme kwamba tunaweza tukawa na neno, lakini unaweza tu ukalitamka na usiliamini. Lakini neno linasisitiza kwamba tunapolitamka na tuliamini. Sasa nikaanza kulitendea kazi neno kwa kulitamka na kuliamini. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana kwamba amini amini nawaambia, ukiliamini neno langu hutaona mauti. Kwa hiyo nililishika neno, na wakati naendelea kulishika neno, mguu ulivyokuwa unauma na ushika, na ninavyoshika natamka neno, nasema Bwana Yesu, nahitaji kuwa mzima katika mguu wangu. Umelituma neno lituponye, litutoe kwenye maangamizo. Nataka kuondoa kila maangamizo na kila mateso na kila maumivu kwenye mguu wangu. Natamka neno, na nikitamka neno nasema mimi ni mzima, sio mgonjwa. Kwa kupigwa kwa Yesu huu mguu ni mzima. Kwa hiyo nikawa nang'ang'ana na neno siku zote, yani ikawa ni nini maisha yangu. Yani nikiondoka nikiingia, naambia mguu utaenda kuhubiri Injili, mimi ni mzima, mimi nimeponywa, mimi nitafanya kile, nitafanya vile, lakini kupitia nini? Neno. Kwa maana gani? Nimeliamini na liko ndani. Ninachotaka nikwambie saa hizi, ndugu unayeniangalia hapo nyumbani, mguu wangu ni mzima sasa hivi. Baba, mama, kijana hapo ulipo, cha kwanza mwamini Yesu, na kwa Yesu kuna neno, na neno lake ni uzima. Unapoliamini na kulikiri kwa kumaanisha kile chochote kinachokusumbua, iwe magonjwa, iwe unapitia shida yoyote, lile neno unapoliachilia linafanya kazi, kwa sababu neno lake ni kama upanga. Inawezekana usione vile unavyofikiria, lakini neno ni Mungu mwenyewe ambaye anashughulika na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mwingine jamani kutoa shuhuda? Shuhuda tu. Hebu sema cha kwanza dhambi. Hebu sema cha pili ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini inaweka watu katika aibu. Haleluya. Umaskini inakusababisha uwe jasiri. Ukiwa maskini mapepo kila saa atakuvamia, kwa sababu mtumishi amezungumza, saa ingine utaongea uongo. Mwenye nyumba umemwambia utamlipa labda Jumatatu, si ndio jamani? Umeshangaa umeenda kwenye mipango yako ikashindikana. Sasa wewe si uliniambia utalipa hivi. Oh, sasa hebu sema Jumapili tutaenda kuzungumza habari za uchumi. Hebu sema uchumi. Hatutaweza kuhubiri injili kama uchumi wetu hauko vizuri, kwa sababu mwaka huu tuna malengo mengi. Hebu sema Jumapili ijayo tutaenda kuwa na ratiba za matukio mengi, kwa hiyo naomba hebu sema tuwe makini. Karibisha watu, karibisha wageni. Tutaenda kuwa na matangazo kila sehemu mbalimbali kuhusu ibada ya Jumapili ijayo. Piga Bwana Yesu makofi kabisa. Haleluya. Kwa hiyo baadaye tukimaliza ibada, hebu sema mtu binafsi ukajiweke mikononi mwa Mungu kwa ajili ya mwaka mzima. Haleluya. Yaani hebu sema cha kwanza, ni nani katikati yetu hapa anaweza kuniambia mtumishi, toka mwaka huu umeanza nimeshaika malengo? Hebu sema nimeshaika malengo yangu. Hebu sema cha kwanza, wewe ambao uliyeko mahali hapa, hebu sema kuna vitu kanuni ambazo nilijifunza juzi. Sasa kabla sijaanza kipindi nataka tushirikishane na nyinyi hizi kanuni. Hebu sema cha kwanza, jambo moja la msingi, kumbuka sijaanza ibada, nataka sisi tuzungumze hapa ili Jumapili tukaweke mikakati. Hebu sema mikakati. Kwa sababu kama huwezi kuweka ushindi, umeshapanga kushindwa. Mtu mmoja alinipa changamoto juzi, akaniambia mtumishi, kama hujakuwa msomaji wa neno la Mungu au vitabu, lazima nyumbani kwako utengeneze. Hebu sema maktaba. Kama nyumbani kwako maisha yako hujajengea maktaba kusoma neno la Mungu, hebu sema neno la Mungu na vitabu vinavyohusu mambo ya ndoa, vitabu vinavyohusu masuala ya biashara, vitabu vinavyohusu masuala ya uchumi, au vitabu vinavyohusu habari za kuzimu au kuna namna kushinda dhambi, umechagua kwenda mochwari. Mwambie jirani yako, kama huna maktaba nyumbani kwako umechagua kwenda wapi? Kwa sababu kama huna ufahamu shetani atakutesa, si ndio? Si umeona Yesu alivyojibizana na shetani pale? Kama ni mwana wa Mungu fanya hiki na kile. Yeye alimpiga kwa ufahamu, kwa sababu Yesu alikuwa na ufahamu wa kutosha. Piga Yesu makofi. Sasa jambo leo, sema jambo la kwanza, wakati tunapokuja Jumapili hapa, kwa sababu mtumishi akifundisha ile masuala ya uchumi, tutaenda kuweka malengo yetu, kuyaombea malengo. Hebu sema kuombea malengo. Tulikubaliana mwaka huu kwamba ndani ya hii huduma asiwepo mtu ambaye hana kazi ya kufanya. Piga Yesu makofi.
Sasa mbona mpigi makofi basi? Haleluya. Kwa ndani ya huduma hii lazima uwe na kitu chochote cha kufanya, iwe ni mandazi, unakaka vitumbua, unauza samaki, lazima ufanye kitu ili uwe busy kufanya biashara. Piga Yesu makofi. Hebu sema cha kwanza, wakati unaweka malengo yako ili tukayaombee wiki ijayo. Hebu sema wiki ijayo, kwa sababu tukimaliza ile semina ya fanya biashara Jumapili, tutaenda kuombea malengo yako. Sasa nini unapaswa kufanya mwaka huu? Wewe mwenyewe binafsi ukaandike. Haleluya. Hebu sema cha kwanza, tathmini mwaka uliopita, nini ambacho ulifanya. Hebu sema kufanya, hebu sema kutathmini. Lazima utathmini mwaka jana ni sehemu gani, kitu gani ulifanya vibaya na sehemu gani ya kurekebisha. Hebu sema Mungu ni mwema sana. Hivi vitu vyote ambavyo nakufundisha hapa mimi nimeshavifanya wiki nzima hii. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo nikaa chini na mke wangu labda karibu saa 6 usiku. Hebu sema kukaa chini. Usithubutu kwenda kupanga vitu kabla hujatathmini mwaka uliopita ulifanyaje. Na wiki ijayo tumepanga tutakuwa na kikao kikubwa sana cha timu nzima wa uinjilisti ambao tutakuwa na viongozi wengi kuweza kutathmini mwaka mzima kwa ajili ya ushuhudiaji wa watu. Tutaenda kushuhudia mikoani, tutaenda Bagamoyo, tutazunguka Dar es Salaam nzima, kila wilaya na tarafa. Hebu sema kwa neema ya Mungu. Lakini hivi vitu haviendi bila mipango. Hebu sema mipango. Hebu sema jambo la pili, andika malengo yako ya mwaka 2021. Hebu sema andika nini? Malengo. Hebu sema kuna malengo ya afya. Kuna malengo.